Wakati homa ya pambano la watani wa jadi ikianza kupanda kabla ya timu hizo kuvaana Jumapili ya wiki hii, ambapo pambano hilo la 110 katika ligi ya bara tangu ilipoasisiwa mwaka 1965, Simba na Yanga zitavaana kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku mnyama akiwa mwenyeji akiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya bao 1-1 katika pambano la duru la kwanza lililopigwa Oktoba 23 mwaka jana. Katika tambo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young African Haji Sunday Manara alipoamua kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuelekea kwenye pambano hilo. Ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, ambapo amenukuu kwa kusema kwamba Fiston Kalala Mayele mmoja ni sawa na strikers 100. Hayo ni maneno kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young African Haji Sunday Manara, ambapo aliandika hivi: hawakuanza leo kumfananisha King na wachezaji wao. Alianza Kagere, sasa hivi anamwomba Mungu Singida. Akaja George Mpole, lakini hatujui ameishia wapi, na baadaye wakamleta Moses Phiri, kwa sasa analisugua benchi. Lakini pia wamemleta Baleke kwa kuwafunga Ihefu. Lakini mlosahau kwamba Fiston Kalala Mayele mmoja ni sawa na strikers 100 kwa hao level ambayo mnajaribu kuwafananisha nao. Akamalizia kwa kusema Mayele ni zaidi ya level ya ligi yetu. Mayele yupi nyuma yake na mshambuliaji wa kawaida. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali ametupa dongo kwa watani zao wa jadi Yanga, akidai kuwa mchezaji wao ni hatari kwa sasa John Baleke, ambaye ataondoka na mpira, akimaanisha atawafunga goli 3 siku atakapokutana Aprili 16. Baleke anaonekana amerejesha vibe la klabu hiyo ya Simba miezi miwili au mmoja nyuma, baada ya mashabiki wengi wa Simba Sports Club walikuwa hawatamani kuisikia mechi yao dhidi ya Yanga, lakini kwa sasa wao ndio wanashauku siku hiyo ifike kutokana na fomu alionayo mchezaji huyo Baleke. Mimi na wewe tufahamu nani ataibuka kidedea katika mtanange huo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 16 katika dimba la Benjamin Mkapa. Cha muhimu, kaa karibu na peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV uweze kufahamu vingi kuhusiana na mchezo huu ambao mashabiki wengi wanatarajia kuona na kujua, je, nani ataibuka mshindi kati ya watani hao wa jadi Simba pamoja na Yanga. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure na kwa update zote ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV.
Nzuri tangu kufungwa bao lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa How is that possible? There he is, Fiston Mayele. No Makambo, no problem. No Makambo, no problem. Comeback ya kibabe mno anaifanya Kalala Fiston Mayele. Ni yule yule, ni yule yule. Usimwone na nywele, usimwone kapoza. Kalala Fiston Mayele ukiacha kutetema, anajua kufunga na amewarudishia furaha mashabiki wa Young Africans. Mkapa Stadium ni kijani na njano, simple like that.
Ilikuwa kama haina madhara safari ya Dickson Job. Ya kwanza ilikuwa ni light foot na ya pili imekuwa kwenye mguu wa kushoto. Bernard Abdi Kakolanya ameshindwa ajue nini afanye. Watatu amewakusanya. Yule yule Inonga ambaye alikuwa anajiona ni mtemi kwa Kalala Mayele. Hii leo ngoma ni ngumu. Fiston Kalala Mayele ni mmoja, the king